Mwanadamu, ili uweze kufanya jambo lolote unahitaji nguvu. Nguvu zipo aina nyingi. Zipo nguvu za Mungu, nguvu za asili na nguvu za wanadamu. Nguvu za asili ni nguvu ambazo umezirithi kutoka kwa mababu zenu. Nguvu za mwanadamu ni nguvu ambazo umezipata kutoka kwa kula chakula. Katika mambo ya mwili, nguvu tunazipata iwapo tukipata chakula kama vile cha kujenga mwili, kutupa joto na kulinda. Leo tutazungumzia kuhusu nguvu ya Mungu ambayo tunazihitaji katika maisha ya wokovu. Nguvu za Mungu ndio inayomfanya Mkristo aishi maisha ya ushindi, sawasawa na Matendo 17 mstari wa 28. Kwa maana, tusome wote. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mifano ya udhihirisho wa nguvu za Mungu tunakipata katika Matendo ya Mitume wakati ya wanafunzi wa Yesu walipojazwa na Roho Mtakatifu na kupata ujasiri ya kuweza kumhubiri Yesu na kufanya ishara mbalimbali, na hii inadhihirisha nguvu za Mungu. Matendo 2 utasoma sura nzima ili uweze kuona nguvu za Mungu zinavyoweza kudhihirika. Katika mwaka huu wa kufanya mapenzi ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu ili zituwezeshe kufanya mapenzi ya Mungu. Waefeso 3:20 mpaka 21. Nao nasema nguvu ya Mungu ni uwezo. Nao nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi nguvu ya Mungu ni nini basi? Nguvu ya Mungu ni uwezo wa kiungu tunaoupata kutoka kwa Mungu kupitia Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya kumpokea Yesu tu na kujaza na Roho Mtakatifu, unaanza kuona nguvu ya Mungu katika kwenye maisha yako. Mambo gani unatakiwa ufanye ili kuchochea nguvu za Mungu ndani yako? Unahitaji kujifunza neno la Mungu kupitia watumishi wa Mungu, mfano Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Ya pili, kuwa muombaji. Unahitaji kuwa muombaji ili uweze kuunganisha uhusiano wa Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuseme ukiri. Sema jina lako. Mimi Ephraim, muda wote nitatafakari neno lake ili nguvu za Mungu ziwe nami, na ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu. Kwa sababu hiyo nitafanya bidii katika kuifuata nguvu ya Mungu kwa kufanya mambo yote niliyojifunza leo. Amen.